People, mko aje? How are you ni guys, mnaendelea aje penye mko? Ni tumaini langu kwamba mko poa, mko wazima wenye afya. Kama vile mimi hapa niko mzima na nashukuru Mungu. Yes, nimefurahi tena kupata fursa ya kuweza kuongea, I mean, kuwaongea na nyinyi moja mbili, na kwa wakati Mungu atawabariki sana, si ndio? So kama ni mara yako ya kwanza kukutana na hii video ama kukutana na sura yangu ama kukutana na video yangu, kwa majina zangu naitwa Debby ama unaweza niita Bella ukipenda. Okay, nakukaribisha sana kwenye hii channel, karibu sana na jisikie ukiwa mahali ambapo panastahili, okay? Na if kama huja subscribe, tafadhali naomba subscription yako, subscribe kwenye hii channel ili tukaendelee kugrow pamoja, okay? Na kwa my returning subscribers, kwa my loyal subscribers ambao mme stay tuned, hata pasipo mi kuposti, hata ikiwa niko wapi bado mko tuned, kutaka kujua ni yapi nimewaandalia. Na washukuru tu sana, na washukuru sana na nawaombea baraka kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki sana na muendelee na huo moyo. Okay? Mungu atawabariki na muendelee na huo moyo. So please, kitu ingine nilikuwa naomba tujaribu kucomment pale kwa comment section, comment, tell me something. Unaweza kuwa uko na maoni, unaweza kuwa uko na opinions, anything that you feel tunaweza kukashare na wewe, nitakusikiza. Unaweza kuwa kuna kitu unaona ya kwamba nipatilishe ama kuna kitu ningependa niongelelee, type pale kwa comment section na nita come through, nitaisoma na nitairekebisha kama ni kitu ya kurekebisha, yani nita respond, okay? Nita respond kwa comment yako. Yeah. So today guys, kuna vitu mambo ambayo nimewaandalia ambayo nataka kushare na nyinyi, na ninatumai ya kwamba yani tunaendelea tu kuelimishana. Kuna hii vitu ambayo nimekuwa nikiwatch. Kwanza kabisa niwaambie, jana nilidrop video kuhusu mambo ya Gulf. Sijamalizana na story ya Gulf. I will still speak about it ama talk about it juu ni mambo mengi sana niko nayo kwa store kuhusu story za nchi za Uarabuni, nchi ya, yes, countries, Arab countries. Nitaongelelea na tutazidi kujifunza mengi, si ndio? Tutazidi kujifunza mengi. Kitu nawaomba tu ni mkuwe patient pamoja, mambo itakuwa salama with time. So guys, video ya leo naenda kuongelelea, kuna hii video nimekuwa nikiwatch kwa channel ya Comrade Flavour na nikaona ni vizuri niongelelee, maana ni mambo ambayo alinikuza pia mimi kama binadamu, si ndio? Ni mambo ambayo alinikuza, so nimeonelea ni vizuri pia na mimi niongelelee kwa ufupi, okay? So kuna hii video nimewatch, kuna huu dem alipatana na chali yake, na kulingana na vile amesema alikutana na chali yake. Huyu chali alisema alikutana na huyu dem kwa shopping mall ama supermarket, si ndio? Wakakuja wakapendana, wamekuwa wakichumbiana for let's say 1 year and a half, wakiwa kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, na walikuwa na wakati mzuri. Na kipindi hiki wakiwa kwenye mahusiano, kulingana na huyu boy, huyu chali anasema alikuwa kwanza kabisa ni orphan. Mamake aliaga dunia, amekuwa akistay na babake, babake akamraise akifika miaka 14, pia mzazi wake huyu babake akaaga dunia, si ndio? Na huyu dem pia naye ana claim ya kwamba aliraisiwa na anti yake, amelelewa na anti yake. Hapo naye atatuambia kama wazazi wake wako ama tu ni kwenda kulelewa na anti yake. Unajua ni ile tu sometimes mtu unaweza kujisikia wacha niende niishi na huyu relative ama huyu relative akuchukue na hata wazazi wako akiwa uhai. So hapo ndio akutuambia. Sasa katika hii kipindi ambacho huyu boy amelelewa na uncle yake, na huyo uncle yake amempitishia mateso mengi sana. Akamtesa, akamtesa, ikafika time akamove out. Okay? Akaamua aende afanye nini? Achikalishe. Sasa akiwa katika ile process ya kuchikalisha pale, kupangasha, kuchikalisha, akakuja akakutana na huyu dem.
Na huyu dem na yeye huko sasa alikuwa anaishi na anti yake. Unaona? Unaona vile hiyo mambo inaenda? Okay, so wakakuja wakakutana kwa supermarket, kwa hiyo mall, na wakaanza kujuana, wamejuana, wamekuwa kwa mahusiano, kwa relationship for 1.5 years. Guys, tell me how umechumbiana na mtu for your time yote, alafu inafika place urepiwe na usiseme. Okay? So huyu dem akiwa pale kwa anti yake, kama wakati anti yake hakuwa, alikuwa ametoka, alikuwa ametoweka. Uncle yake, sasa tuseme bwana ya anti yake, si ni uncle yake, bwana ya anti yake na mtoto wake kijana. So bwana ya anti yake na mtoto wake kijana wakakuja wakamrape, wakarape huyu dem ambaye anaishi kwa anti yake. Msichana akarepiwa na akanyamaza. Sasa hizo jua kwa mahusiano na huyo boy mwenye imesemekana ni orphan. Ashampenda boy, ametafuta kanyumba bana, amechikalisha akitarajia ako na mtu ana expect in case of anything wanaweza move in. Demu akashikwa, akarepiwa, uncle yake na amerepiwa na uncle yake na huyo kijana wa uncle yake. Guys, msichana hakusema anything. Hakuambia hata auntie yake. Alikuwa anahofia akiambia auntie yake, auntie yake atafanya nini? Anaweza hata kumuua. Mambo kama hii ni kama ile nilikuwa naongelea jana. Unaona venye hii incident inatembea. Sasa mi naona kwamba kama huyu dem huenda alikuwa ni yeye mwenye makosa. Juu kama alikuwa anapenda huyu chali, already wako kwa mahusiano, angeenda hata amwambie mimi kumefanyika hivi na hivi na hivi na sioni kama ninaweza kuendelea kukaa huko, naomba uni take in ama tukalishane. Unajua life watu saidiana hata kama ni kwa hustle, si ndio? Lakini msichana aliendelea kunyamaza, akakaa kwa hiyo nyumba. Kumbe huyu uncle yake na huyu kijana ya uncle yake, tuseme tu ni cousin yake, si ni relative wake. Katika ile hali ya kumrape alishika mimba. Alishika mimba na kukuja kushika hiyo mimba hakuambia wakati hawa wawili ambao walimrape, hakuambia. Na alijua vizuri ya kwamba huenda hii mimba ni ya hawa ambao wamenirape, unaona? Juu akikuwa na huyo boy hakuwa na mimba. So amekuja amenyamazia hiyo mimba, guys, amezaa. Kuzaa akaambia huyu boy chali yake ako na mimba, aliambia chali yake ako na mimba mpaka time ya kuzaa, akazaa. Boy akamwambia kama ni hivyo basi wewe move in, tuanze kuishi. Tuanze kukalishana. Si wameenda kukalishana. Sasa huu imeenda kukua huyu boy amekuwa akilea mtoto mwenye si wake. Can you imagine? Na imekuja kugundulika sasa kwa comrade. After comrade kuja kuwa sanitize. Guys, enyewe boy child wanako through a lot. Unajua vile ni ngumu, yani venye inauma mwanaume kulea mtoto ambaye anafikiria ni wake. Unalea mtoto ukijua ni wako, kumbe si wako. Unakuja kugundua last minute mtoto amekuwa akifanya ulale njaa ili umnunulie pampers, si wako. Juu boy hata hapo ni amelia. Imepitia vitu kwa na machozi akisema na mambo yote yenye nimepitia mtoto sio wangu. Sasa mtoto ni wa nani? Msichana anasema hata hajui ni wa nani kati ya watu watatu. So mi hushangaa ladies ama girls, mbona mtu usikama tu ukweli useme ya kwamba niko na mimba na sio yako. Ni huyu mtoto unaona hapa si mtoto wako. So kama utanipenda, nipende na mtoto. Na kama hunitaki basi mimi niende na mtoto wangu. Kama ni mwanaume ambaye anakupenda, atakuteki na mtoto wako na mtaishi. Bora tu umwambie ukweli. Usimtanganyie juu ati mmeshawahi kuwa na mahusiano na yeye ama mmeshafanya tendo la ndoa na yeye, sasa umwekee mtoto mwenye sio wake. Anything can happen. Inaweza tokea siku moja Mungu amnenee ajisikie, mimi naenda kufanya DNA kisirisiri. Akuje apate mtoto sio wake. Utaambia nini watu? Si utafukuzwa mpaka na mtoto wako.
Na utakuwa umepoteza ndoa. Pengine alikuwa mtu mzuri mwenye mngeendeleshana na yeye, angekuwa mtu mwenye yani angekuwa your future husband. Sasa hiyo uongo tu imefanya umepoteza everything. Girls, mi prefer kuambia mtu ukweli. Tell someone the truth. Mwambie tu ukweli. Wacha hiyo ukweli muume. Wacha aumie na ile ukweli ambao umemwambia. Ataumia kidogo, at the end atakubali, itapitia ame accept. Juu haezi change. Ni hivyo na ishakuwa hivyo. Utapata haezi change. Hiyo kitu ishakuwa ishakuwa. There's no way mtu anaweza change. Pia hata mens, unajua pia mens hukuwa hivyo. Hiyo story imenifundisha mambo mengi sana. Hadi men sometimes hukuwa hivyo. Utapata mwanaume alienda akazalisha. Katika ile hali ya kuzalisha, unapatana hata na hizo picha za huyo mtoto kwa simu yake. Ukimuuliza anakuambia ni mtoto wa sister yangu. Ni mtoto wa auntie yangu. Oh, mara ni sister yangu mdogo. Akina ni mtoto wake. Unajua Mungu anawaona nyinyi. Mungu anawaona. Be open. Unajua mtoto hawezi rudi kwa tumbo. That child hawezi rudi kwa tumbo. Kama amezaliwa, amezaliwa. Once mtoto amezaliwa, hauwezi meza hivi kama dawa ama kunywa kama maji yarudi kwa tumbo. So hata umfiche, hata ufanye nini, ukweli siku moja uta come out na itajulikana ni mtoto wako. Hapo utaambia nini watu? Kama ni ndoa, kama ni bibi yako, sasa atakutoroka. Juu mwanamke atajiuliza kama unaweza kataa mtoto wako, damu yako, na mimi utanifanya nini? Si utanikana mbele ya watu, huu si wife. Imagine hivyo ndo kunaendanga. That relationship inaenda kuvunjika tu hivyo. Though mi nawaombea warudiane. Ombi langu ni kwamba warudiane kulingana na vile nimeona. Yaani makosa huyu dem ilikuwa ni alificha white. Ameripiwa, hataambia mtu yote. Sasa familia yake wakati itajua kwamba ameripiwa na kasini yake na uncle yake, wakampea mimba, atasema nini? Mpaka mtoto amezaliwa. Atafanya nini? Mambo angekimbia na aambie hata mtu mmoja wa familia, kumetokea hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua guys, kama ni huko kwetu hivi, kitu kama hii tokee hii, mtoto anachukuliwa anauzwa, ukiona wewe hautawahi rudi kwa hiyo familia tena. Huko kwetu kunanga, unaona hii story naonanga ati huyu amelala mpaka hata na mtoto wake, mzee analala na mtoto wake, eh? Baba analala na mtoto wake. Huko kwetu hakuna. Ikifanyika kidogo hivi, isikike kidogo hivi, story yako imeisha. Utafukuzwa kwa hiyo boma na huwezi rudi. Unaona? Hata ukikufa huwezi rudi huko. Unless wafanye masingo umbo waone kama umekufa, waone vile watakurudisha, sijui kichwa imekuwa imeangalia wapi, miguu ikuwa imeangalia wapi. Wafanye tu masingo umbwe. Ndio sana kwangu wamekutoa kabisa, hauko tena. Sasa vitu kama hizi tukijaribu kurekebisha in our society, ni mambo inaweza kuwa poa. Hizi ndio zinafanyanga vitu zingine kama hizi zinafanya hata ndoa zinavunjika tu. Ama unafanya hiyo kitu unawacha, unasahau, unakuta baadaye laana inakuandama. Yaani mikosi inakuandama tu. Unashindwa hii mikosi inatoka wapi? Hii, what's the cause of all this? Unasahau ni ile mambo ile ulipitia. Juu unajua hata kama huyo mtoto alizaliwa wakaficha ficha, wakati atakuwa mkubwa pia hizo laana zitamwandama. Ni mtoto utapata mambo yake inaendanga hivi. Mtoto unabaki ukijiuliza, wewe sasa hizo uko mkubwa, what happened? Pengine mama yako alikuficha na sasa hizo pengine hata hayuko. Mambo inakwenda vibaya. Kumbe ni mtoto wa ukoo. Ulizaliwa kwa damu ya ukoo. Unaona? Sasa huyu boy ameshikwa na hiyo heart attack. I can feel the pain. Mtu akutanganye kitu then ukuje come out, ukuje ukundue si hivyo vile alikwambia, inauma. Mi tu ni kuanalyze kidogo kuhusu hiyo video, but mi nawaombea warudiane. Najua Comrade is a very very good guy. Ni mtu ambaye amebarikiwa sana na mawaidha ya hali ya juu. Huwa ana advise watu pale pale, wale watu wenye ameninyo, watu wenye amesanitize, mpaka nasikia ni kama it's me anaongelelea. Ako na wisdom huyo mtu, huyo jamaa. Yeah, Comrade kuwa na wisdom ya very hali ya juu. So penye uko, I hope umefanya kazi yako. Naomba tu hao wajamaa warudiane. Huyu demu open up kwa chali yake, wa repent.
Warudiane, waendelee na ndoa. Na sasa mtoto achunguze kama ni ukoo, apelekwe penye atapelekwa. Hmm? Apelekwe wao watu. Kama nini yao ina allow wamlee, basi wamlee. Kama nini yao, ukoo yao, culture yao ina allow wamlee, basi wamlee tu. Sasa lakini huyu boss sasa ataanza kumlea akijua mtoto si wake. Juu ameteseka mpaka wanalala hata bila food, ili mtoto yeye akule. Can you imagine? Sio vizuri, inauma. So guys, hii mambo tungekuwa tuna uwezo wenye watu tungekuwa tunaweza kujipanga, tungekuwa tunapitia vitu kama hizi. Yani streets ni chafu. Mambo inatokea kwa street mpaka unakaa hivi unajiuliza, "Gani? Haki ya Mungu. Hii ni real." Streets zimechafuka kabisa. Kila kote tu ni kuchafu. Na inatokana na mambo ya uongo uongo. Yaani mtu kama dem unapenda chali sana. Unampenda sana mpaka unaona nikimwambia hivi ataniacha. Sitaki kumwambia, ataniacha. Believe you me, utakosa kumwambia saa hiyo juu atakuacha. Lakini wakati atajua ukweli bado atakuacha. Still atakuacha. Hata kama ni mwanamke, wewe ni mwanaume unaficha bibi yako. Unaogopa akijua ukweli atakuacha. Believe me, kwanza wanawake ni wabaya sana. Siku atajua ukweli atakuacha asubuhi na mapema. Hata atakwambia na utapata ameenda. Atakwambilia kwa simu huko, "Nimeenda." Juu mtu anajaribu kuimagine kama unanificha. Mimi mwenye tunakaa na wewe, tunalala na wewe, tunakula na wewe. Mtu mwingine utamfanya nini? Yeah, mtu mwingine wa nje utamfanya nini? Meaning wewe si mtu mwaminifu. So guys, tujaribu ku stay true. Sisemi ati mimi ndio mzuri sana. Tunaelimishana tu, unajua. Hii ni generation inaenda ikininio. Kwanza utu tuchenzi. Story generation inaenda ikipanda ikipanda. So tukijaribu kuelimishana mambo kama haya, tukirekebisha in future, hatutakuwa na mambo kama haya. Si ndio? Hayo tu ndio nilikuwa nataka ni share na nyinyi, na I have more videos in store. Ni time sina job pia, I mean, nakuanga na shughuli mingi sana ya job, nakosa nafasi, lakini I will try. Hata nikipata time leo huenda nitaingia live pia tuongeleshane one two, tuone vile mambo itakuwa. So guys, nawaachia hapo, mnaendelea kulike, kucomment na kusubscribe. Penye huko, kama ni mchana shinda salama, kama ni usiku lale poa, na kama ni asubuhi ukuwe na siku njema, na walombo tofu tu sana. Shalom. God our place. See.